Karibu Tuzo Online.
Hapa ni zoezi la kukabidhi kile ambacho klabu ya Simba wamekileta, na unamwona semaji akiwa na watoto kwa ajili ya kwenda kuwakabidhi hapo kile ambacho wameletewa kama msaada kutoka ndani ya klabu ya Simba. Mtoto huyo akiwa amepokea, lakini pia kama uwakilishi na upande wa pili kule wana pia semaji akitoa kwa mtoto yule kwa niaba ya uwakilishi wa watoto wengine wote.
Kisha kwamba mnakuwa katika mazingira mazuri, katika mazingira sahihi, na hatimaye mje kuwa taifa bora hapo baadaye, na mje kuwa mashabiki wa kutegemewa wa Simba Sports hapo baadaye. Na mwalimu amesema kwamba eneo hili ama kituo hiki wanafunzi wake wote ni mashabiki wa Simba. Ni kweli kumbe? Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tutakwenda hapo nje kuwakabidhi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba mnapaswa kusoma kwa bidii, mnapaswa kuzingatia maelekezo na mafundisho ambayo mnapewa na walimu wenu, mnapaswa kuwa na adabu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu wakubwa, na kubwa kabisa ni kuishi kwa upendo baina yenu ninyi wenyewe. Mkiishi kwa upendo, mtaishi kwa kuheshimiana na kwa kusaidiana. Sisi sote ni ndugu, na sisi wote ambao tunaishi hapa kwenye kituo cha Mwandaliwa ni ndugu moja. Kwa hiyo hatuna budi kupendana, hatuna budi kuheshimiana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi na yeye atoe neno kidogo kwenu. Baada hapo twende tukawakabidhi zawadi zenu. Karibu.
Watoto, watoto, Simba, Simba. Asante. Kweli nimeamini hawa watoto mashabiki wa Simba. Naijua nguvu moja eh? Nguvu moja ni kauli mbiu ya Simba Sports Club ambayo maana yake ni kama hivi unavyoona leo tumekuja kuunganisha nguvu moja na nyinyi watoto wetu wapendwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumekuja na kitu kidogo lakini kikubwa kuwakabidhi kama zawadi yetu kwenu, lakini vile vile katika kuonyesha kwamba tuko pamoja na nyinyi, na kama alivyosema msemaji wetu, msemaji la CAF, tunasema kwamba muendelee kuzingatia masomo, mwe watiifu, mwe watoto wazuri. Na kwa wale ambao mnacheza mpira, manake hapa kuna nani ya mpira hapa, kuna kituo hapa eh? Najua kuna kituo cha mpira hapa, na kuna wale ambao watakuwa wanaendelea na kucheza mpira, mtie nidhamu ili mje kuwa wachezaji wetu wa Simba Sports Club. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi tunasema asanteni sana kwa kutukaribisha, na sisi tumekaribia, na siku zote tutaendelea kukaribia katika kituo chenu. Asanteni sana.
Andaliwa. Makao haya yalianza mwaka 2002. Mpaka sasa makao haya yana idadi ya watoto wapatao 105, yanapatikana Mbweni, wilaya ya Kinondoni. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Simba Sports Club kwa kutenga muda na nafasi ya kuja kuwaona watoto wetu na kuwaletea zawadi mbalimbali. Ni jambo ambalo linatutia moyo na kututia nguvu tukiendelea na malezi haya. Kama mnavyoelewa, changamoto za watoto zimekuwa ni kubwa kwa sasa, lakini kwa matendo haya yanayoendelea kupitia klabu hii tunasema asanteni sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki klabu yetu.
Amin.
Wachezaji na uongozi mzima.
Tukawe na afya njema na majukumu yetu yakaende salama na ushindi zaidi katika mechi zinazokuja.
Amin.
Nisipoteze muda sana zaidi, niendelee kuwashukuru sana na kuendelea kuwaombea katika majukumu yenu yote. Asanteni sana, karibuni sana Mwandaliwa.
Asante sana. Awali ya yote tunashukuru kituo cha kulea watoto yatima cha Mwandaliwa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kulea watoto. Tumesikia hapa kuna watoto zaidi ya 100, sio kazi ndogo kukaa na watoto zaidi ya 100, lakini kwa mapenzi yao na utashi wameamua kuchukua jukumu hilo, na sisi Simba Sports Club hatuna budi kuwaunga mkono kwenye jukumu hilo zito la kuwalea watoto hawa. Na Simba tunajitanabaisha kupitia Mo Dewji Foundation ya kwamba vituo vyote vya kulea watoto yatima, vituo vyote vya wazee na vituo vyote vya watu wasiojiweza ni vituo ambavyo vinapaswa kuhudumiwa na Simba Sports Club kupitia Mohamed Dewji Foundation. Kwa ushirikiano wa taasisi hizi kubwa mbili ya Simba na Mo Dewji Foundation, tutatembelea vituo vyote vyenye uhitaji ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia kwenda kupeleka msaada ambao tutakuwa tumeuandaa kwa wakati husika. Tupo kwenye wiki ya kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis tarehe 27 siku ya Jumatano, na kuelekea katika siku hiyo tumeamua kuja kutoa sadaka kwenye kituo hiki cha watoto yatima cha Mwandaliwa ili kutafuta radhi, kutafuta baraka ya Mwenyezi Mungu kuelekea katika mchezo wetu. Mchezo wetu ni mgumu na lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu kutuvusha kupata ushindi katika mchezo huo, lakini Mungu huwa anaombwa kwa kafara. Kwa hiyo mojawapo ni kama hii, kutoa sadaka kwa watoto yatima, kuwalisha yatima ili aweze kutujalia ama kutukubalia kile ambacho tunamuomba. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba tunahitaji kuwa na mwendelezo wa matukio haya. Sio tu Simba makao makuu wafanye, wanasimba wengine katika maeneo yao wanapaswa kufanya hivyo kwa maslahi yao binafsi na maslahi ya taasisi yetu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanasimba mikoani huku wanaweza wakafanya hivyo, kwenye matawi yetu wanaweza wakafanya hivyo, wakajikusanya kidogo walichonacho, wakaenda kutoa msaada kwenye eneo lao husika kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya Bravos do Maquis na maandalizi yameanza rasmi baada ya timu kurejea kutoka Mwanza. Jana tulikuwa na mchezo pale Mwanza tukapata ushindi, na baada hapo timu ikarejea usiku, na ninapozungumza nawe hivi sasa mipango na maandalizi imeshaanza kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumatano. Lakini mchezo huu ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima wanasimba watuunge mkono, na kutuunga kwao mkono wanasimba ni kuja kwa wingi siku ya tarehe 27. Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali pamoja na online. Wanasimba jukumu lao la msingi ni